Ukienda kwenye vituo vya afya na zahanati, ukiongea na madaktari, iwe Muhimbili au kwenye mawilaya, wanapokea wagonjwa wengi sana wa magonjwa ya mfumo wa kupumua. Na tulikuwa tunaongea na daktari bingwa hapa anaitwa Dr. Pauline Chale hapa Muhimbili, alikuwa anasema mitungi ya oksijeni, vitanda vya ICU vingi vimechukuliwa na wagonjwa wa magonjwa ya mfumo wa kupumua. Na sasa hivi kwenye disease burden, 70% ya mzigo wa magonjwa hapa nchini ni magonjwa yasiyoambukizwa, ikiwemo magonjwa ya mfumo wa kupumua. Gharama za magonjwa haya kwenye mfumo wa utoaji huduma ya afya nchini ni kubwa mno. Na ukosekanaji wa nguvu kazi kutokana na kuugua kwa watu wengi ni kubwa mno. Sasa sisi tunadhani kwa nini tukubali hali hii kwamba watu wanakufa, hamna nesi, hamna kinachofanyika, hakuna, lazima tu intervene. Unaona? Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jambo kubwa na muhimu. Afya tu peke yake tu, la afya. Usizungumze mambo mengine, afya tu peke yake. Na mnaweza mkafanya utafiti zaidi kwenye mzigo kwenye sekta ya afya unaotokana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia ni mkubwa mno sana na hauvumiliki. Vifo vya watu 33,000 sio vidogo. It's huge, it's a huge number. Na lazima kuwe na sauti kabisa, lakini sauti hazipo. Hilo la kwanza. La pili, kijamii. Tumezunguka nchi hii, tumezungumza na kina mama maeneo yote, na siku ile ya mkutano tutaonyesha documentary, filamu ambayo pia tupeleka watu kuwahoji kina mama, walimu, mabinti, viongozi vijijini. Watanzania wa vijijini wanatumia masaa kati ya 4 mpaka 6 kwenda kutafuta nishati ya kupikia. Huko porini kuna nyoka, kuna miba, kuna jua, kuna mvua, kuna hatari ya kubakwa. Mtasikia hadithi, maelezo au ushuhuda siku ya mkutano, mabinti waliobakwa na kupata mimba na kuacha shule kwa sababu walioacha shule kwa sababu ya muda mrefu kuutumia kutafuta kuni, kiasi kwamba muda wa kusoma haupo. Mtasikia ushuhuda wa kina mama waliopigwa na kufukuzwa kwenye majumba kwa sababu wamechelewa kurudi kwa sababu ya kutafuta kuni, au wameleta kuni zilizoloa wakashindwa kupika. Kwa hiyo kuna hiyo dimension kubwa ya kijamii ambayo haizungumzwi, ipo kubwa maeneo mengi. Kwa hilo pia ni tatizo. Namna tunavyotafuta nishati kunapelekea ili kundi kubwa kwenye jamii la kina mama na watoto wa kike kunyanyasika, kuteseka, kunyanyapaliwa. Hilo lazima lilete hasira, kwa sababu kama tunataka usawa wa kijinsia na maendeleo sawa, lazima tuingilie kati eneo hili. Tatu, tumeona na kubaini kwamba ili uweze kuleta usawa katika jamii yetu, kati ya watu walicho nacho na wasio nacho, lazima uingilie kati kuhusu namna watu wanavyopika. Ukienda kwenye nyumba za watu ambao wamebahatika kuwa na kipato, wakati wa kupika harufu inayotoka ni nini? Ya chakula, sio? Ukienda kwenye wale wasio nacho wanaopika kwa kuni, wakati wa chakula harufu inayotoka nini? Moshi. Hata chakula chenyewe pia kinakuwa na harufu ya moshi. Ha? Wale wakina mama wanaopika kwenye majiko ya kuni, zile nguo wanazozitumia kupika hawezi kutoka nayo ile nguo kwenda nayo popote, kwa sababu inanuka moshi. Na wakati wa kupika ni wakati wa adhabu na adha, kwa sababu wanafikicha macho, wanatoa machozi, wanatoa kamasi, wanakohoa.
Sasa kwa nini kupika kuwe ni adhabu? Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa ili kuboresha maisha ya watu wa vijijini, hasa kina mama, lazima kuingilia kati eneo hili la namna tunavyopika. Ili kuleta usawa kati walionacho na wasionacho, lazima kuwezesha wale wasionacho wapike katika mazingira safi na salama. Kuna swala la mazingira pia, dimension nyingine. Matumizi ya kuni na mkaa yanapelekea kukata miti na misitu katika maeneo mengi ya nchi yetu, na hivyo kuongeza ukali na ugumu wa maisha kwa watu wengi. Na kwa kadri siku zinavyoenda ndivyo ambavyo misitu inazidi kukatwa, ndivyo ambavyo umbali wa kupata kuni na mkaa unaongezeka. Na miaka ijayo hata huo mkaa tunaoita nafuu sasa hivi tutakuwa hatuumudu tena. Kwa kama hatujaweza kuchukua hatua madhubuti za sasa hivi, tutakapokuwa tunasubiri uko mbele, hilo tumaini la wanyonge ambao ni mkaa na kuni halitakuwepo tena, wakati hatujafanya maandalizi ya kuwapatia nishati safi na salama kwa njia inayoeleweka. Kwa hiyo utaona kuna afya, kuna kijamii, kuna mazingira, kuna kiuchumi vile vile. Sasa nao watu wanasema sawa, nyie serikali mnataka watu watumie kuni na mkaa, lakini sasa watumie nini? Kama mnataka waache nishati ambayo inapatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu, mbadala ni nini? Sasa hapo ndipo ambapo kazi ya serikali inakuja kuweka mazingira ya kisera, kikodi, kisheria, kikanuni, ili kuanza safari ya kuelekea katika nishati, matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia. Na hili jambo ni mtambuka. Kama nilivyoeleza linagusa maeneo mengi na hata majawabu yake pia ni mtambuka. Yapo katika maeneo mengi serikalini. Na ndio maana haliwezi kufanywa na Wizara ya Nishati peke yake. Sisi tunalisimamia kwa sababu sera ya nishati ipo kwetu. Lakini ofisi ya Makamu wa Rais, Wizara ya Afya, Wizara ya Maliasili, serikali za mitaa, Wizara ya Fedha na wengineo, lazima tufanye kazi pamoja ili kupata majawabu. Sasa kwenye mkutano ambao tutaufanya tarehe 1 na tarehe 2, mjadala mkubwa wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia ambao utaongozwa na Mheshimiwa Rais, kutakuwa na mijadala mahususi kuhusu maeneo mahususi katika swala la nishati safi na salama ya kupikia. Kutakuwa na majopo yanayojihusisha na mabadiliko ya kisera, kisheria, kikanuni, kifedha. Tutajadili, je, kwa hali iliyopo sasa inakwamisha vipi matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia? Je, sera, kanuni, vivutio vipi viwepo ili matumizi ya nishati safi yaweze kuongezeka? Kwa kutakuwa na huo mjadala. Kutakuwa na mjadala kuhusu nafasi na ustawi wa mwanamke katika swala la kupikia. Je, mfumo wa sasa wa kupikia una madhara gani kwa ustawi wa mwanamke wa Tanzania? Je, mabadiliko tunayoyataka yataleta ahueni na ustawi gani kwa mwanamke? Kutakuwa na eneo la fedha. Je, tunagharamia vipi kama serikali, kama washirika wa maendeleo, kama sekta binafsi safari ya kuelekea nishati safi na salama ya kupikia? Kutakuwa na masuala ya teknolojia. Je, uvumbuzi na teknolojia gani na uhamasishaji gani wa teknolojia ufanyike ili teknolojia iwe na nafasi ya kutuwezesha kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa. Kutakuwa na jopo linalohusu ajira na ujasiriamali. Je, tunaposema tuache mkaa na kuni, au wote walioajiriwa katika sekta ya kuni na mkaa watafanya nini? Wataenda wapi? Na je, nishati mpya ya kupikia ina uwezo gani na nafasi gani ya kuongeza ajira na kuzalisha ajira mpya na fursa mpya za biashara? Kutakuwa na jopo linalohusu uzoefu na mafunzo kutoka nchi zilizofanikiwa.
Kwa sababu zipo nchi ambazo zilikuwa kama sisi, lakini sasa hivi wameweza kufanikiwa kuhamia kwenye nishati safi na salama, ikiwemo nchi zilizoendelea sana za Ulaya na Marekani, ambazo Uingereza kuna nyuma iliwahi kuwa na nishati ya karibu nyumba zote zilikuwa zinatumia kuni, hata kupoza, na kule kuna baridi, hata wakati wa joto inaweka kuni, zinapoza nyumba. Kupikia vile vile. Baadaye sasa hivi wamehama, waliwezaje? Lakini huko kumeendelea sana. Kuna nchi kama India ambao pamoja na mazingira yao yanayofanana kidogo na ya kwetu, wameweza asilimia zaidi ya 90 ya nchi ya India inatumia nishati safi, gesi. Wamewezaje? Hatua gani za serikali ilichukua, ilikuwa na nafasi gani? Hatua gani za kisera wamechukua? Vivutio gani vimewekwa? Mfumo gani wa biashara umetumika? Tutakuwa na watu siku hiyo pale ambao walifanya kazi India, washiriki kwenye hayo mabadiliko. Kutakuwa na watu ambao wameshiriki kwenye mageuzi katika nchi nyingine, watakuja kutueleza kwamba kilichofanyika kule ni hiki, Tanzania mazingira ni haya, kinachowezekana ili nyie mfanikiwe ni hiki. Kwa hiyo these are lessons learned. Kutakuwa na jopo hilo mahususi, kwa sababu saa nyingine maendeleo ni kuiga wenzako walichofanya na kufanikiwa. Na tutakuwa na jopo mahususi la wanasiasa wanawake wakubwa wazito, watashiriki, watakuja, ambao tutahojiana kuhusu nafasi ya wanawake wenye ushawishi na madaraka kwenye jamii yetu katika kupaza sauti kwa niaba ya wanawake wenzao ambao hawana sauti, ambao wako vijijini vile vile. Na tutazungumza kuhusu nafasi ya ushawishi wa kisiasa katika kuleta mabadiliko katika eneo hili. Kwa hiyo mtaona kwamba tumejiandaa vizuri na mpaka sasa kuna washiriki 1300 wamejiandikisha. Tunadhani watafika 2000 mpaka siku ya mwisho. Na tutafanya pia katika mikoa minne ambao watafanya mkutano pamoja na sisi kupitia kutumia teknolojia. Watashiriki wakuu wa mikoa, watakusanyika na watu katika kumbi hizo, na mikutano hii itakuwa inafanyika kwa pamoja. Lengo ni kuongeza ushiriki mpana zaidi kwa Watanzania. Na baada ya hapo tunaamini mazungumzo haya yataenda kwenye ngazi za halmashauri na kwa kuzingatia mazingira mahususi ya maeneo hayo, na wenyewe watakuja na mjadala na majawabu. Sasa sisi tunaamini hili sio gumzo tu, kwa sababu lazima baada ya mkutano huu tutakapokuwa tumekusanya maoni, ushauri, mapendekezo ya Watanzania na wadau katika eneo hili, basi tutatoka na mipango na mikakati madhubuti ya kuanza safari. Siku ya mwisho kutakuwa na matangazo na uzinduzi wa baadhi ya mipango, ikiwemo mpango madhubuti wa matumizi ya gesi asilia, ikiwemo mpango wa mitungi ya gesi, ikiwemo jukwaa la nishati safi na salama ya kupikia Tanzania, na baadhi ya washirika wa maendeleo na wenyewe watakuwa na matangazo yao. Mengine sitayataja kwa sababu yatakuwa ni surprise na bado tunayafanyia kazi, lakini tunaamini kwamba mjadala huu utatoa chachu kubwa sana ya Watanzania kuanza kuzungumza jambo ambao wamelikalia kimya kwa muda mrefu, jambo ambalo hata vyombo vya habari na watu wenye sauti na ushawishi kwenye jamii wamekuwa hawalisemi. Na sisi tunaamini kwamba sisi sote tumekuwa tunalikalia kimya kwa sababu aidha hatupiki au hatupiki katika mazingira ambayo watu maskini wanapika. Kwa hiyo ukiuliza watu wengi tu kawaida, leo umekunywa chai, ile chai imepikwa kwa nishati gani? Hamna anayejua. Hii kahawa mimi hapa imechemshwa. Kwa hiyo na nimekula mandazi leo.
Je, yamepikwa kwa mkaa, yamepikwa kwa gesi, yamepikwa kwa umeme? Sijui. Na mara nyingi watu huwa hatujali. Lakini mtu wa kijijini anajua, kwa sababu lazima ile nishati aitafute mwenyewe. Sasa mimi naamini kwamba tukianza kuwa conscious sisi wenye sauti kwenye jamii itasaidia. Hapa mafuta yakipanda bei shilingi 50 tu, kelele kubwa kweli unaisikia. Kwa sababu gani? Sisi wenye sauti tuna magari. Lakini nilikuwa nawaambia waheshimiwa wabunge, dada zangu bungeni, vile vile. Lakini ukipiga hesabu watu takriban 100 wanakufa kwa siku. 100 kutokana na hili jambo. Lakini hamna sauti hata moja. Kila siku iendayo kwa Mungu kuna mabinti kwenye mashule huko wanagongwa na nyoka, wanabakwa, wanachomwa na miba, wanaacha shule, lakini hamna sauti hata moja. Kwa hiyo sisi tumeamua kuibeba hii ajenda kama ajenda ya kuleta ustawi wa kina mama na Watanzania kwa ujumla. Tunayo bahati kwamba tunaye rais ambaye anatuhimiza, ametusukuma na tuunga mkono katika ajenda hii. Kulikuwa na habari ya kumtua mama ndoo kichwani. Hii habari ni ya kumtua mzigo wa kuni kichwani, lakini na kumuondolea sumu chafu kwenye mapafu yake.
Kitu kidogo. Hii ni, I think, ni mkakati wa kwanza kusikika na utahusisha kongamano hilo ambalo president atakuwepo, lakini pia implementer ni wizara yako, kwa maana ndio imekuja na hii agenda na ina cut across kwenye wizara zingine.
Ndio. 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 Ndio.
Ningependa kujua au confidence yako katika kufikia mwisho na hili swala.
Ndio. Lazima nikiri ni swala gumu, kwa sababu ya ni swala mtambuka linalohitaji uratibu. Lakini tunaamini kwamba nguvu ya rais, uwepo wake, na tunaamini siku hiyo atatoa maelekezo mahususi ya sisi, kwa sababu serikali ni ya kwake, hizi wizara ni za kwake, na tunaamini atatoa maelekezo mahususi ya kurahisisha uratibu. Sio swala jepesi, kwa sababu ni swala ambalo limejikita sana kwenye jamii, na sisi hatuamini kwamba majawabu yake yatapatikana siku moja. Hii ni safari hata ya miaka 10. Baada ya miaka 10 tukifika asilimia 70-80 ya matumizi ya nishati safi tutaridhika. Hata nchi nyingine ziliifanya hii safari. Hauwezi ukafanya tu hivi mkono, kesho yake kesho kutwa basi mambo yakabadilika. Lakini kikubwa ni kuanza safari, na ndio maana tunategemea kuwa na wanaita roadmap, njia, kama moja ya matokeo ya mjadala huu. Kwa mimi nina confidence kwa sababu tu rais anaunga mkono na yupo na analitaka na ameelekeza, na tunaamini siku hiyo atatoa maelekezo mahususi ya kutuwezesha kufanikiwa.
Mimi nilikuwa na swali dogo.
Ndio.
Ulikuwa waziri wa mazingira kitu kama hicho, na ulikuja na kampeni ya mifuko na ilifanikiwa sana.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa hivi umekuja na kampeni ya nishati safi salama ya kupikia.
Ndio.
Wakati ulikuwa waziri ilifanikiwa, lakini ulivyoondoka sasa tunaona matangazo tena yanaanza upya kupinga matumizi ya mifuko.
Ndio.
Maana yake kwamba ilifanikiwa kwa muda, lakini sasa hivi ule utumiaji wa mifuko imerudi tena upya.
Ndio.
Sasa hivi umekuja katika nishati safi salama ya kupikia.
Ndio.
Una mipango gani ya kuonyesha kwamba hili jambo hata wewe ukiwa haupo katika hiyo wizara inaendelea kufanya kazi?
Ndio. Ni kweli hamasa inatolewa na nguvu inawekwa na yule aliyokuwepo, lakini ili ufanikiwe lazima hizi hatua zisimikwe kwenye misingi ya kitaasisi na ya kisera na ya kisheria. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika hili tutajitahidi kufanya hivyo mapema na haraka ili tuweze kufanikiwa, ili lidumu. Ni kweli kuna changamoto hiyo ya sustainability, uendelevu wa mambo. Kwa hiyo naamini na nafahamu kwamba moja ya, kwa sababu ile la mifuko ya plastic tulibadilisha kanuni tu na tukasimamia vizuri na tukashawishi sana, kwa sababu ile pia iliendana na ushawishi zaidi. Hili hapa tunaamini tutafanya vile vile, tutaweka ushawishi, elimu, lakini kutakuwa na vivutio naamini vya kikodi vya kuwezesha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo tuombe Mungu lakini tumejifunza pia namna ya kufanya jambo liwe endelevu.
Na labda katika hilo hilo unafikiri kwa kuiangalia sera ya Wizara ya Nishati sasa hivi ilivyokaa, kwa sababu wanasema utekelezaji wa mambo ndani ya sehemu nyingi za kazi inategemeana na sheria, kanuni, taratibu, sera zinasema nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa umekuja na
Ndio.
huu mjadala.
Ndio.
Je, sera ya nishati sasa hivi inasema ni ya wizara inazungumzia nini kuhusiana na nishati safi ya kupikia? Kuna kipengele kipo mle ndani ama mnakuja kuifumua ile sera ili iweze kuweka at least ule ulazima wa watu kupata hii nishati safi na salama kwa ajili ya kupikia?
Sera inasema kabisa na nitawasomea hapa. Na in fact mimi katika kusoma sera ya nishati ndio nikasema mbona kuna maelekezo hapa alafu hatufanyi. Na kazi ya waziri na wizara zaidi actually ni sera, usimamizi na utekelezaji wa sera. Kwa sera ya nishati inatuelekeza kabisa kwamba tuondokane na mkaa na tuwezeshe nishati hiyo kupatikana, pamoja na wanatumia appliances, pamoja na vifaa vya kupikia. Kwa hiyo tunabebwa na hiyo nguvu ya nishati. Kwa hiyo hatuhitaji sera, hatuhitaji kubadilisha sera yetu ya nishati. Ila tunachohitaji ni harmonization kati ya maelekezo yetu sisi na vipaumbele vya wizara na taasisi nyingine. Kwa mfano, ukienda Wizara ya Mazingira, wao hifadhi ya mazingira ndio kitu kikubwa, na wanazuia kata miti na kadhalika na nini. Ukienda Wizara ya Maliasili na Utalii, moja ya targets zao ni kuongeza mapato. Na mapato wanayatoa wapi? Kwenye mrahaba wa mkaa na kuni na mazao ya misitu. Na ndipo ukiona wametoa ile gawio, TFS wanatoa gawio, asilimia kubwa ile gawio ni mapato ya kuni. Ukiona magetigeti kule na nini, maliasili ile kila mkaa ukipita. Kwa hiyo ukiwaambia tu maliasili mkaa hapana hapana, unakushangaa bwana, una matatizo gani? Wanasema tufanye tu mkaa endelevu, kwamba tuvune kwa namna endelevu. Kwa hiyo na iko mifano mingi ya aina hiyo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuharmonize ili malengo yetu yote kwa pamoja yawe yanashabiana. Sisi tunaamini kwamba ule mti ule ulioko, lile gogo kubwa lile lililoko porini ambalo linakatwa na kuwekwa kwenye tanuri na kuwa mkaa, inawezekana kabisa ukalifanya liwe na thamani likiwa limesimama. Kwa mfano ukiweka mzinga wa nyuki pale juu, sio? Mtu anavuna asali. Incentive ya kuukata uwe mkaa haipo tena. Kwa hiyo tunadhani unaweza ukatoa alternative livelihoods, mapato mbadala, ili watu wasilazimike kuondoa ule mti kwenye mazingira na kwa kufanya uwe mkaa kwa kitu cha muda mfupi tu, ambapo ule mti ukisimama na ukawa mzinga wa nyuki ni lifetime. Kwa hiyo itahitaji kazi kidogo, sio ndogo, na sio dogo, ya kufanya harmonization ili wote tuwe na mwelekeo wa pamoja.
Na labda naomba niongezee hapo hapo. Kwa sababu hii inakwenda kugusa maeneo tofauti tofauti, kama ulivyosema kwamba hili swala ni mtambuka, ni watu wengi inabidi washirikishwe, lakini tunakuja kuangalia kwenye upande wa sekta binafsi, wao mmeweka kwenye mwelekeo upi?
Ndio. Ndio. Yeah. Sekta, hii swali zuri. Sekta binafsi wana nafasi kubwa sana, kwa sababu sekta binafsi ndiyo sasa hivi kwanza nishati ya kupikia ni bidhaa, ni commodity inayouzwa na sekta binafsi. Na tunaposema sekta binafsi sio lazima ni kampuni kubwa. Hata yule mama ambaye ananunua mkaa kule Kimara kwa ana mtaji wa magunia mawili, anakuja na uvunja vunja kwenye mafungu au visado, yule ni sekta binafsi, ni mfanya biashara. Na watu wanaouza hii gesi ya mitungi ni sekta binafsi. Kuna makampuni sijui Puma, Oryx, Taifa, Mihan, Manjis, wote hao ni sekta binafsi. Kwa hiyo serikali ina nafasi yake, lakini sekta binafsi hii ambayo inafanya biashara ya nishati ya kupikia na yenyewe ina nafasi yake. Ukitazama hata na kuna sekta binafsi nyingine ipo nje haifanyi shughuli hii, lakini una uwezo wa kuivutia kufanya shughuli hii. Kwa mfano, biogas ni moja ya jawabu. Biogas ni nishati inayotokana na vinyesi vya binadamu au wanyama kwenye taasisi kubwa, aidha mashule, magereza na kadhalika. Lakini kuna vifaa vya kutengeneza mifumo ya biogas. Na ukitazama watu wengi wananunua kimoja kimoja tu, saa ingine unakuta wanatumia sim tank. Na kuna mabaluni mahususi. Unaweza ukahamasisha sekta binafsi ikaingia kwa nguvu kwenye hii biogas. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa bioethanol. Ukienda kwenye viwanda vya miwa kuna ile molasses ile inayotokana na kutengeneza sukari. Ile molasses ukiichakata zaidi unapata ile spirit. Ile inakuwaga na rangi ya purple hivi. Ile ni nishati ya kupikia safi kabisa. Wengine wanatumia kutengeneza pombe nini, lakini ni nishati ya kupikia. Na kwenye baadhi ya nchi kama Brazil, ile ndio nishati inayoongoza kupikia, na ni simple, ni kama unatia, ni kama mafuta ya nini ya taa. Na kuna mfumo kabisa wa majiko yake. Hapa tuna viwanda vingapi vya sukari? Vingi mno. Ile molasses inaenda wapi? Akalishe ng'ombe, sio akafanya nini? Siku hiyo ya mkutano kutakuwa na maonyesho pale, tutaonyesha watu wanaofanya hiyo, waliofanikiwa nchi nyingine kwenye kupika kwa kutumia hiyo ethanol ambayo hapa Tanzania imejaa. Kilombero, Mtibwa, Kagera, wapi ipo TPC, eh? Lakini hatujaweza kuitumia. Na ni nishati hapa hapa ndani, sio ile ya mtungi ya kuagiza nje. Na yote hiyo ni sekta binafsi ambayo inaweza ikafanya kazi hiyo. Kwa hiyo na utaona hata mpangilio wa majopo, wapo watu wengi sana wa sekta binafsi ambao watashiriki. Na kuna mada mahususi zinaowahusu. Labda nionyeshe tu kwenye sera ya nishati, bahati mbaya imeandikwa kwa Kiingereza, kifungu cha 316 ambacho kinasema mbadala wa tungomotaka. Tungomotaka ni kuni, mkaa na mabaki ya mazao. Wanasema niende tu kwenye policy statement, kuna maelezo ya awali. Objective ya sera hii, to improve the quality of life through use of modern fuels. Na policy statements inasema the government shall, number one, enhance fuel switch from wood fuel to modern energy, yani kuhama na kuelekea kwenye kuondokana na wood fuel, kuni na mkaa na kwenda. Alafu ya pili ni facilitate adoption of appropriate cooking appliances.
To promote alternatives to wood fuels. Kwa hapa ni kuwezesha matumizi ya vifaa vya kupikia vitakavyowezesha kuhama kwenye. Kwa hiyo ni maelekezo mahususi ya energy policy ambayo ndio inatuongoza sisi Wizara ya Nishati. Kabisa iko very specific.
Ni ya mwaka gani?
So mwaka 2015 na ndio ambayo inatumika sasa hivi na sera ya nishati.
So mimi nilikuwa nina moja kwa unapozungumzia hilo kongamano na the way you put it, naiona ni iko kwenye high level.
Yeah.
Na nitoa mfano, miezi miwili iliyopita nilikuwa naenda Kisarawe, sikuwa sijaenda Kisarawe muda sana, lakini nilipokuwa naenda pikipiki nilizokutana nazo za mikaa mwenyewe
Za mikaa.
Mm.
niliogopa yani. Huko nikafikia kwamba msitu utakuwa umeisha, lakini bado msitu upo. Sasa yule jamaa wa pikipiki yule tunampataje pale kwenye ule mkutano? Kwa sababu yule akiwa na elimu, na tunampataje huyu mama ambaye sisi tumejitahidi kuhakikisha kwamba hatutumii mkaa, lakini hata ukinunua sio ile ya kupikia mchele, sio inaitwa nini ile rice cooker, bado utakuta tu mkaa umeletwa hapo nyumbani katika mazingira ambayo huyaelewi.
Rice cooker.
Sasa hao ndio wale watu ambao mimi nawafikiria watatakiwa kuwepo pale ili wapate kusikia kutoka kwa Makamba, kutoka kwa rais, kutoka kwa wale watu. Sasa sijui hao inclusivity yao itakuwaje pale kwenye ule mkutano, na watapata chances kwa sababu ya zile protocol zinavyokuwa.
Yeah. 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 Yeah, ni kweli. Unajua jambo hili kama ni kubwa ambalo linahitaji mapinduzi makubwa, linaenda kwa hatua. Lazima sisi kwanza wenye maamuzi, wenye nafasi, wenye uwezo wa kufanya mabadiliko, wote tuelewane na tushawishike kwanza. Kabla hujaenda kwa yule bwana mwenye pikipiki, sisi wenyewe tu ndani. Ndio maana utaona huu mkutano una objectives nne. Ya kwanza ambayo tumeiweka ni kuwa na uelewa wa pamoja kuhusu hali ya mapishi hapa nchini, hali ya nishati ya kupikia. Kwa sababu ndani ya serikali pia na hata kwenye elite society, yani sisi tuna mawazo tofauti kuhusu kupikia. Kwa sababu wanaofanya mabadiliko, wanaowezesha mabadiliko ni walioko katika maamuzi. Kwa hiyo lazima elimu na uelewa na haja na hoja za mabadiliko sisi wenyewe tuzielewe, tuzikubali na tuwe pamoja. Alafu sasa ndio tutaenda kwa sehemu kubwa kwenye jamii. Haizuii kuanza kuelimisha, na ndio maana tunaenda kwenye vyombo vya habari na kadhalika. Lakini sasa tutapeana hiyo kazi baada ya sisi wenyewe kuwa kwenye, kwa sababu hatari ni kwamba mimi naweza nikaenda nikasema jambo fulani, afu akaja mtu wa maliasili akasema jambo jingine, akaja mtu wa mazingira akasema jambo jingine. Kwa sisi wenyewe lazima tuwe na roadmap, alafu ndio tuende kwa watu kwa ujumla. Ila sasa kujibu swali lako kwa namna nyingine, huu mkutano utakuwa na ushiriki mpana kupitia vyombo vya habari, utatangazwa moja kwa moja, na kama nilivyosema kutakuwa na mikoa itakayoshiriki kwa njia ya teknolojia pamoja na sisi, tutatoa maoni kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika. Na baada ya hapo sasa tutaenda kwenye hatua ya masses. Lakini sisi kwanza decision makers lazima tuwe tumekubaliana.
Okay, kwa
Nafahamu kuna maswali mengi sana kwenye swala la nishati. Watu wanasema bei tutaipataje, urahisi na kadhalika. Hayo mambo yote, maswali yote yanayohusiana na upatikanaji wa nishati mbadala kwa bei nafuu, kwa urahisi, yatajadiliwa siku hiyo. Kutakuwa na majopo ya wataalam mahiri na watu ambao wamefanya kazi katika eneo hili. Mheshimiwa Rais atashiriki kushuhudia jopo la kwanza pale ambalo litazungumza kuhusu hali halisi ya mapishi hapa nchini. Na tunamtegemea atahutubia baada ya kuwa amesikia na kupata uelewa. Baada hapo pale tumegawanya, kuna tunaita Mkutano wa jumla plenary pale kwenye ukumbi mkubwa, alafu kuna majopo yaliyogawanyika pale, kuna vyumba vitatu. Kwa wakati mmoja kutakuwa na mikutano mitatu inaendelea kulingana na kinacho ku interest. Kwa baada ya ufunguzi kutakuwa na majopo matatu ya mfululizo. Baada ya jopo kuu la ufunguzi kutakuwa na majopo matatu mfululizo. La kwanza linahusu upatikanaji, upataji na unafuu wa nishati safi ya nishati mbadala, au kwa Kiingereza wanasema accessibility, availability, affordability. Kwa kutakuwa na jopo mahususi la kuzungumza hiyo habari. Alafu jopo jingine litakaloendana na hilo ni tunasema mtungi wa gesi kila nyumba Tanzania. Je, inawezekana? Je, inawezekanaje? Kwa sababu ni ndoto ya kwamba kila nyumba waweza. Kwa hiyo watakuwepo hapo wale watu wa sekta binafsi, watu wa serikali, wadhibiti EWURA, watu wa fedha, kwamba je, hii ndoto inawezekana ya kuwa na mtungi wa gesi kila nyumba? Kwa hiyo kama una interest ya kujua kama jambo hili linawezekana, inawezekanaje, unaweza ukaenda kwenye hilo jopo. Wakati huo kutakuwa na jopo jingine linaloendelea pamoja na hilo linalozungumzia athari za kiafya. Watakuwepo watu Profesa Janabi na wengine watakuwepo hapo na katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Kama nilivyosema, ule moshi una kemikali 200 na kuna mzigo mkubwa sana kwenye sekta ya afya, kwa sababu watu wengi wanazungumzia gharama za gesi, lakini kuna gharama nyingine zimefichwa za matumizi ya kuni na mkaa, na gharama hizo ni mzigo kwa sekta ya afya, kwa sababu kama watu 33,000 wanakufa kwa mwaka, manake wanaugua kwa kitambo kabla hawajafa. Tuliongea na daktari wa mabingwa wa magonjwa ya upumuaji pale Muhimbili, Dr. Pauline Chale. Alisema vitanda vya ICU, mitungi ya oxygen, maventileta yote mengi yamechukuliwa na hawa watu wenye magonjwa ya kupumua kutokana na kupika. Ukienda vijijini sasa hivi disease burden hapa nchini 70% ya magonjwa ni yasiyoambukizwa, ikiwemo haya ya mfumo wa kupumua. Sasa manesi, madaktari, vifaa tiba vyote vikishikiliwa katika kutibu watu wanaotokana na namna tunavyopika, maana kuna cost kwenye healthcare system ambayo hatuihesabu vile vile. Ni kama kipindupindu, sio? Unaweza kusema kupeleka maji safi na salama ni gharama, lakini gharama ya kipindupindu kwa mfumo wa afya ni kubwa. Kwa hiyo kutakuwa na hilo jopo. Lakini kutakuwa na jopo linaitwa nishati ya kupikia na ustawi wa wanawake, gender, kwa sababu hili swala lina implication ya gender pia. Kwa hiyo hapo tutategemea waziri na atashiriki, Dr. Gwajima na watu wa TGNP na harakati za kina mama kuhusu ni namna gani unaweza kuboresha ustawi wa wanawake kwa kuhakikisha kwamba wanapata nishati safi ya kupikia. Kuna tofauti kubwa sana, trust me. Sisi tumeenda vijijini, tumezungumza na kina mama, tumewapa mitungi, tumewarudia. Tofauti ya quality of life kati ya kupika kwenye moshi na kupika nje ya moshi ni kubwa mno. Yani huwezi kuamini kabisa. Sisi tunachukulia tu mama wamezoea na nini, lakini unapombadilishia ile hali umebadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunaamini hili ni lenyewe, kutakuwa na huo mjadala. Kunakuwa na mjadala wa finance, kwa sababu haya mambo yote yanataka fedha. Kuna serikali kupitia ruzuku, misamaha ya kodi, vivutio, kuna donors, European Union, Sweden, Norway wanatoa hela nyingi kwenye nishati safi. Kuna sekta binafsi, kuna mabenki. Je, mchanganyiko wa, na kuna mikopo kwa wajasiriamali wadogo dogo wanaotaka kushiriki. Siku hiyo tutakuwa tunazungumza finance tu, tunagharamiaje safari hii? Kutakuwa na jopo lake mahususi. Tutakuwa na jopo jingine linalozungumzia sera, sheria, kanuni zilizopo sasa hivi na vikwazo vinavyowekwa, vinavyotoa na aina ya mabadiliko tunayoyahitaji.
Kutakuwa na jopo la ubunifu na teknolojia ikiwemo hii mita niliyoongea na mengineyo. Kutakuwa na ajira na fursa za ujasiriamali kama nilivyozungumza awali, kuondoa mkaa na kuni kunapoteza ajira kiasi gani, kwa namna gani, na kwenda kwenye nishati mpya kunaongeza ajira zipi na kwa namna gani. Yote tutajadili. Kutakuwa na lessons learned. Kuna nchi zimefanikiwa, tutakuwepo na watu ambao wamefanya kazi huko. Tutakuwa na balozi wa India atakuwepo pale kuongoza jopo kutueleza India wamefanikiwaje. Kutakuwa na jopo mahususi linaitwa Power Women. Tuna wanawake Mama Gertrude Mongella, Mama Zakia Meghji na wengineo wazito, kina mama wazito kwenye siasa watakuwa na jopo lao pale, mtawaona. Tutazungumza nao kama mama, nyinyi mmeshika nafasi kubwa, hebu tuelezeni namna gani tunaweza kuinua ushawishi wa wanawake wenyewe, kama vile ajenda yao kisiasa, wakatia pressure sisi waamuzi kuchukua hatua mwafaka. Kwa hiyo utaona ni mkutano ambao umeandaliwa vizuri sana na una wazungumzaji mahiri, na baada ya hapo tutakuwa na maazimio ambayo tunadhani yatakuwa na nafasi kubwa. Kwa hiyo sisi tunawahimiza Watanzania washiriki kikamilifu. Tunaomba vyombo vya habari, hasa Mwananchi ambao ni gazeti linaloongoza kwa sifa, heshima na seriousness, hebu fanyeni utafiti kuhusu hili jambo. Sasa hivi clean cooking au kupika kwa nishati safi ni ajenda ya kidunia, ipo kwenye malengo ya maendeleo endelevu SDG namba 7. Tumepata bahati, tunaye rais sasa hivi mwanamama ambaye naye anataka hili jambo tuliendeshe vizuri na lifanikiwe. Ni jambo ambalo sio kawaida kwa waziri wa nishati kutumia muda, juhudi kuzungumza namna ya kupika, kwa sababu tumezoea ni magridi, mafuta, umeme, lakini sisi utafiti wetu unaonyesha nishati namba 1 ambayo kila Mtanzania anaitumia ni nishati ya kupikia. Kama unataka kufanya impact kama waziri wa nishati, kama huzungumzi namna watu wanavyopika, hufanyi kazi yako kabisa. Na sisi tunataka tufanye kazi hii kwa kuwagusa Watanzania pote kila pahala.